Bwana, kutoka katika dimba hili la Uhuru, nimekutana na dada huyu ambaye amekuja kwa design ya tofauti kidogo. Natamani kuzungumza naye nijue nini ambacho amefikiria kufanya hiki ambacho unakiona hapa. Kwema dada?
Kwema.
Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bwana, nataka kufahamu kwa nini umevaa namna hii? Wengi hawakutegemea. Tulitegemea kuona umevaa jezi aina moja. Wewe kwa nini umevaa namna hii?
Nimevaa hivi kwa sababu cha kwanza msemaji wetu katuambia tuvae rangi zote. Kwa hiyo sisi hatujachaguliwa rangi kwa sababu jezi zetu zote tatu ni kali. Ukija kijani, njano, nyeusi ndo balaa usiseme. Kwa hiyo nikaamua nifanye tofauti, sio kila siku tunavaa jezi kara moja ya. Nikaamua kwamba mimi zote tatu nazivaa leo Kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Yes, hii ni siku yetu bwana.
Sawa, ni nani ambaye amekushauri kufanya na kitu kama hiki?
Ni mimi mwenyewe, ila yes, nikampelekea design wangu Gaza, nikamshirikisha hiki kitu, akanitolea hiki kitu. Yeah.
Nataka kufahamu hii idea ulikuja nayo wewe au designer wako?
Ni mimi mwenyewe nikamshirikisha designer wangu kwamba I wish kufanya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Yes, design wangu akanitolea hiki kitu.
Mapokeo umeonaje tangu umefika katika dimba hili la Uhuru kushuhudia ya Yanga Day? Wananchi wenzako wanakuambia nini?
Wananchi wenzangu wananiambia nimependeza. Yeah, yes, matokeo ya kwa Mkapa hivyo yako hivyo, ila matokeo ya mtandaoni wananiambia nimechezea hela.
Wanakuambia umechezea hela. Na wewe pia vipi unafikiriaje sasa kwa upande wako? Kwa kweli umechezea hela?
Hapana, mimi kwa upande wangu sijachezea hela kwa sababu mimi huwa napenda vitu vizuri. Kwa hiyo nikawishi kwenye hii Yanga Day ya 2026, Yanga Day ya kina Shalulile, Yanga Day ya kina Tola, nikafikiria kwamba nije kitofauti. Yes, nivae design tatu, jezi tatu kwa wakati mmoja.
Na hapo umenunua jezi tatu kwa mkupo, jezi tatu.
Yes, kwa wakati mmoja.
Hapo imeenda kama gharama kiasi gani vile?
Hapa jezi tatu inajulikana ni 135,000. Design. Yes, design kama 100,000. Kwa hiyo hivyo
Aisee, pesa ndefu sana.
kidogo ukiwa unaipenda timu yako alafu ikawa inakufanyia vitu vizuri, ni hela ndogo.
Kwa maana hiyo umefanya kwa ajili ya mapenzi yako na Young Africans.
Yes, mapenzi ya Yanga Africa. Yaani ni ukiwa unapenda kitu alafu timu inafanya vizuri, ai, unafanya chochote.
Unataka kuniambia Young Africans inakufurahisha kwa maeneo mengi sana?
Mno mno mno. Yaani unaweza timu hata ikafanya vibaya lakini ukawa una ule moyo wa kuisapoti timu yako kwa sababu uongozi uliokuwepo umenyoka, mashabiki tumenyoka, yani kila mtu amenyoka, wachezaji wamenyoka. Kwa nini usifurahie?
Kitu gani ambacho kwenye siku hii ya leo ya wananchi unategemea kukiona kwenye Yanga Day?
Leo kwanza kitu ambacho nakitegemea kukiona, mashabiki wengi, yes, full house uhakika, yes, kupata burudani nzuri na mwisho kabisa kupata mpira mtamu.
Mpira inawezekana mbele ya Young Africans?
Mtamu. Inawezekana, hilo sio jambo la ajabu kwetu, ni uhakika. Kabisa.
Mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo kwa mara ya kwanza katika dimba hili la Uhuru kwenye siku ya wananchi?
Aisee, wachezaji ni wengi. Yaani kwanza usajili wangu ule wa what a player.
What a player.
Wote, yes, wote natamani kuuona uwanjani ukiongezwa na Shalulile. Yeah.
Hivi kweli wale ni mawata player au ni maneno tu?
Mtu akisema ni maneno aje leo uwanjani ajionee. Asi hatuna mambo mengi, neno letu ni moja, mwakani tena. Tumemaliza.
Mwakani mtafanya comeback.
Tena.
Wenzenu jana walikuwa na Simba Day hapa katika dimba la Uhuru. Unafikiri mnaweza mkafanya comeback?
Yaani tena ya kibabe. So wale si tushawazoea ni view once. Ila kwetu view once wale, ila kwetu mwendelezo. Hakuna jipya kwetu. Yaani kwetu uhakika.
Ile kuingia Ahmed Ally anaingia na Simba halisi katika dimba la Uhuru. Mnaweza mkafanya comeback ya namna gani pale?
Wale zile Simba zile zilikuwa kama wao ni wenzao, kwa nini hawakumfungulia? Kama wale ni Simba wenzao wale, kwa nini hawakumfungulia? Wakamfungia. Yaani ina comeback ya kutosha. Alafu sisi maneno yetu kidogo tunasema mwakani tena.
Kama Simba wenzao walitakiwa wamfungulie kidogo.
Wawafungulie waenjoy wote.
Sababisha taharuki ndugu yangu.
Wangefungua.
Sawa, bwana, huku kuna Dumbia, Wanatamba naye, lakini maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wewe umemtazama. Nataka tuanzie hapo. Ni mchezaji kweli?
Pale wamepigwa. Ila wana mchezaji bwana. Wamwache, wasimfukuze. Amna, wana mchezaji wamepata.
Wamepata. Waendelee naye.
Waendelee naye tu, wasije akamvunjia mkataba.
Shalulile na Dumbia nani bora hapa?
Bwana we, bwana we, bwana we. Mimi sitaki kupa maneno mengi. Tuachane na unafiki na ubingwa. Takwimu zinajieleza. Huku Shalulile mweke Dumbia. Hata theluthi ya Shalulile hajafika.
Wanakwambia Dumbia alikuwa ni top striker wa Mali.
Yaani achana na top, na kuwa top wa Mali. Linganisha tu kwa kawaida tu. We chukua takwimu zake alafu chukua na takwimu za Shalulile alafu uone nani bora. Mimi nawaachia nyinyi, sitaki kumpamba mtu.
Wewe unataka kuniambia Shalulile ni bora hapo?
Uhakika. Mara 1000. Sio mara 100, mara 1000. Yes.
Leo mna
Hawakai pamoja wale. Hawakai.
sawa, leo mnakwenda kutambulisha wachezaji na benchi zima la ufundi. Kitu gani ambacho unategemea kwa Young Africans msimu unaokuja?
Na msimu unaokuja, yes, utakuwa una mechi nyingi, ila nategemea vitu bora, mpira mzuri, ya nategemea nguvu zaidi. Pia kingine ambacho nakitegemea, mashabiki sisi tupo kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Kwa hiyo upande wa mashabiki sisi tunawaambia tu wachezaji wetu sisi tupo, walipo tupo, tupo nyuma yao. Kwa hiyo sisi tunawaachia kazi yao uwanjani. Nje watuachie sisi. Maneno watuachie sisi.
Bwana, unamwambia nini sasa Ally Kamwe kuelekea Simba, kuelekea hii ya siku ya wananchi?
Sisi tunamwambia msemaji wetu, cha kwanza mashabiki tunampenda, cha pili sisi kusema pale maneno mengi hatuna. Wa kuwasemea tunamwachia Ndalo na Leonardo, wale ndo wanaweza kudili nao. Kwenye mambo ya kusema hata tuweke hatuimbi taarabu sisi nyingi.
Engineer Hersi amerejea tena kwa mara nyingine, mmemchagua tena, unamwambia nini?
Uongozi mzuri, matunda mazuri, na sisi tunamwombea kila la heri kwenye majukumu yake tena ya miaka 4 mingine. Tunamwombea, sisi wenyewe tunatamani ikiwezekana abaki hata isiwe miaka 4, iwe mwendelezo. Yes, kwa sababu matunda tunayaona. Hatuongee unafiki, ni matunda tunayaona, matunda yake. Kwa hiyo mimi namwombea tu afya njema. Yes, mashabiki sisi kumwombea tu heri ili azidi kutuletea vitu vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Babu, dada.
Matunda mazuri, na sisi tunamwombea kila la heri kwenye majukumu yake tena ya miaka 4 mingine. Tunamwombea, sisi wenyewe tunatamani ikiwezekana abaki hata isiwe miaka 4, iwe mwendelezo. Yes, kwa sababu matunda tunayaona. Hatuongee unafiki, ni matunda tunayaona, matunda yake. Kwa hiyo mimi namwombea tu afya njema. Yes, mashabiki sisi kumwombea tu heri ili azidi kutuletea vitu vizuri.
Shukrani sana.
Asante.